E bwana, mambo vipi Tanzania? Mimi na imani mko freshi, mko njema kabisa. Wiki nyingine tena na episode nyingine ndani ya Entertainment Reviews, yani ER. Mimi naitwa Meena Ally, kikawaida unanisikia hapa naye John Jackson.
Msanuaji kama kaa. Yeah.
Aha, bila shaka leo bwana, kati ya kitu ambacho tungependa kugusia ni the big news, the story ambayo kwa sasa hivi duniani kwenye entertainment, ulimwengu wa entertainment, ni story ambayo ina trend sana kuhusiana na mahusiano ya msanii August Alsina na Jada Pinkett Smith ama mke wa Will Smith.
Trending story. Da, noma sana. Imekuwa ni story ambayo watu wengi wameshangazwa baada ya kuona inawezekanaje Jada akawa na mahusiano na August Alsina.
Watu wameshangazwa, lakini wengine ni kama wame tick puzzles ama wameunganisha picha kutokana na kwamba hii couple kwa miaka, John Jackson, wanazungumzwa kwamba wapo kwenye open marriage.
Okay. Kwa maana ya couple ya Will pamoja na Jada.
Yani yes, kwamba wapo kwenye mahusiano ambayo kila mmoja wao anaruhusiwa kuwa na mtu mwingine, japo wenyewe wamekataa, wametoka public.
Okay. Yeah.
Hata Jada na Jada kipindi kile nakumbuka Facebook aliikataa hiyo, lakini pia stori nyingi zimezidi baada ya Jada alizungumza kwenye interview mwaka 2013, na hapo ndo ikawa watu wakamdhania kwamba okay, alisema anadhani, alisema kwenye mahusiano yake Will can do whatever he wants, yani anamruhusu Will Smith kufanya chochote anachotaka kwa sababu he's his own man.
Okay. Okay. Kuna namna.
Kwa hiyo yani yeye anaweza kufanya chochote. Watu wakasema nyinyi mko kwenye open marriage na nini, lakini akakataa.
Yeah.
Lakini vile vile baadaye kulikuwa na rumors, kumewahi kuwa na rumors tena kuhusiana na Jada Pinkett Smith pamoja na aliyekuwa mume wa J Lo, Marc Anthony.
Yes.
Yani kumekuwa na
Tupac pia aliwahi kuhusishwa.
lakini Tupac aliwahi kuwa naye kabla ya Will Smith kwa sababu yani Tupac wameanza tangu watoto, lakini alikuwa ni rafiki, ila tu anasema yani wanavyosema yani Jada alikuwa anampenda sana, na hata kuna interview moja hii hapa ambayo unaweza kuitazama sasa hivi, alikuwa anaongea Will Smith akasema, aliulizwa kama umewahi kumwonea wivu Tupac, kwa sababu mpaka leo kati ya watu ambao wanafanyiwa mahojiano kuhusiana na Tupac ni Jada, kwa vile amekuwa naye na nini.
Yeah. Wakati wako high school kabisa nasikia. Yeah. Oh. Yeah. Okay. Yeah.
Akasema of course nimewahi kuwa na wivu, japo Jada na Tupac hajawahi kutembea or kuwa na
Kuwa na mahusiano au kufanya namna gani?
kufanya namna gani ndio hiyo, japo hajawahi, lakini by the time Jada yuko na mimi tayari, Tupac bado alikuwa na interest naye, na Jada ni kama anamwangalia Tupac kama icon fulani hivi. Kwa mimi nikawa na feel hii hapa, angalia.
Yeah.
That was a big regret for me too, because I could never open up to interact with Pac.
Afu unaambiwa mtoto wa Jada Pinkett, Willow Smith, amewahi kuandika kwa barua kwa the late Tupac.
Yeah.
Yani Tupac ashakufa hapo, lakini anaandika kwamba come and make my mom happy, she's not happy.
Yeah. We, means kwamba sasa baba yake ampi furaha mama yake.
Nimeiona Mira. Nimeiangalia Mira hapo muda si mrefu, nilikuwa na chungulia chungulia nikaona, bwana we.
Ni noma sana. Wengi wamekuwa wakimzungumzia August kama ni mtu fulani hivi ambaye anatengeneza matukio. Huenda hili nalo akawa amelitengeneza.
August anatengeneza matukio lini?
Inawezekana.
Lakini JJ, mimi niko upande wa August kwenye hili.
Sawa, sasa story ni kwamba August Alsina alipofanya mahojiano na Angela E alizungumza na kusema kwamba yeye aliwahi kuwa na mahusiano na Jada Pinkett.
Ni maneno ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwa muda mrefu.
Ni maneno ambayo yamekuwa akizungumzwa kwa muda mrefu sana toka mwaka 2015.
Sasa yeye ni kama ameconfirm.
Imagine.
Na sasa hivi August Alsina ana promote album yake mpya ambayo ameitoa, ina nyimbo 20 na ngapi sijui.
Yeah. 27.
Ametoa, kwa hiyo anaipromote.
Inaitwa State of Emergency.
Kwa hiyo anafanya interviews tofauti tofauti, akamwita Angela E kwa sababu nimeona ile imeuploadiwa kwenye account ya August Alsina mwenyewe.
Yes.
So ina maana ni yeye ndo amemwambia Angela njoo nikupe exclusive.
Kabisa. Yeah. Of course, na amekuwa na episode ambazo anakuwa anaziweka kwenye YouTube channel yake ambazo zinakuwa zinaelezea struggle, maisha yake, the way ambavyo amepambana hadi kufika hapo alipo leo, changamoto za kimaisha, issue za kuona familia na issue kama hizo.
Kwa hiyo August ameongea nini exactly?
Kitu ambacho amekizungumzia August sana sana ni kuhusiana na yeye kuwa na mahusiano na Jada Pinkett, hasa kipindi ambacho alikuwa akipitia changamoto nyingi kwenye maisha yake.
Na Jada, yes. Nyingi.
Na kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Jada Pinkett, moja kati ya vitu ambavyo alivifanya sana kwenye maisha yake, alikuwa akishinda sana soba. Kwa hiyo alikuwa na elimu fulani ya kuweza kumsaidia mtu kutoka sehemu kwenye, yes, kuweza kukaa vizuri.
Kutoka kwenye drugs.
Kwa hiyo
Na August alikuwa addicted na drugs kwa sababu alikaa sana hospitali, anavyosema mwenyewe zile pain killers zile alizokuwa anapewa zilifikia stage zikawa zimemuingia sana.
yes. Yeah.
So alikuwa na addiction pia, na Jada ndo amemsaidia kutoka kwenye hiyo addiction.
Yeah.
Jada mwenyewe anasema ni familia yake nzima imemsaidia August.
Imagine alitoka kwenye familia yake ambayo alikuwa akiishi August na kwenda kuishi kwenye familia ya Jada Pinkett.
Aliwahi kuishi hapo, yes.
Aliwahi kuishi kabisa.
Yeah.
So hapo ndo mbanga zilipoanzia sasa.
Mpaka zilipoanzia. Habari iliyopo mtandaoni ni August Alsina kusema mimi I have a lot of respect, nawapenda ile couple na nitawapenda daima kwa sababu amenisaidia.
Yeah.
Umeona sana, na nampenda sana Jada Pinkett.
Yeah.
Na pia kati ya kitu ambacho amesema ni kwamba mimi nimewahi kukaa kwenye meza moja na Will Smith kumuuliza kwani hii inakwendaje. Will mwenyewe akatoa blessing zake, mwanangu wewe ishi naye tu mke wangu, hamna shida kabisa.
Kwamba bana wewe ishi naye tu.
Kwa hiyo mimi nimekuwa na mahusiano naye wakati Will anajua kabisa. Umeona, na kati ya kitu ambacho anaongea, obviously August anaongea kwenye hii interview na uchungu sana. Yaani kuonyesha ameumizwa sana mpaka anasema yani mimi she broke me, ameniumiza, na mimi nilienda kwenye ule yale mahusiano mzima mzima, I was ready to die.
Yeah, true. Tuangalie interview the way ambavyo ilienda na Angeli kwa ufupi sana.
Kidogo, yes.
So much so to the point that I can die right now and be okay.
Okay, kama ulikuwa ufahamu Meena, historia ya huyu jamaa, yani akipenda anapenda moja kwa moja, yani huwa anapenda mazima.
We, August.
Nilikuwa nasoma kwenye mtandao fulani walikuwa wameandika kuhusiana na historia yake. Lakini pia umezungumzia kuhusiana na Will kumpa permission kwamba ishi naye tu mke wangu, hamna shida wala nini.
Hamna shida. Kitu
Lakini alikuja akapinga baadaye Will.
ambacho by the way hatujazungumza hilo ni kwamba Will Smith na Jada kutumia representatives wao, yani wawakilishi wao, wamemkana August.
Yeah.
Will Smith amesema sijawahi kutoa permission kwa August kwamba anaweza kuwa na mke wangu, na August akasema this is wrong.
Your permission. Yeah.
Jada akasema hamna, hakukuwa na mahusiano hayo, lakini kupitia wawakilishi, sio wao wenyewe.
Yeah. Okay.
Umeona eh? Ulikuwa unasema waturudisha shule.
Sasa kuna story fulani na kurudisha back in the days kidogo wakati August yuko shuleni kwake.
Ehe.
Wakati yuko shule aliwahi kutoka na kimapenzi na demu wa mshikaji wake.
Do.
Imagine aliwahi kutoka, yani hizi ni mbanga zake.
Ni mambo yake haya.
Washikaji zake wakawa wanamuuliza, "Oya vipi, mbona kama unatoka na bebe ya mshikaji wetu, inakuwaje, what's going on?"
Akasemaje?
Akakwambia bana, hii ni ruhusa, yani kibali maalum, yani hichi nimeruhusiwa nitoke naye.
Nimeruhusiwa nimchukue.
So hizi zinaweza ikawa ni mbanga zake since way back.
Mbanga zake hizo. Yaani inaonekana alitaka kumchukua Jada mzima mzima.
Yeah.
Lakini unajua huko mtandaoni watu wengi sana, nilikuwa naangalia comments pale Shade Room na nini, watu wengi sana wako upande wa August Alsina.
Yes. Yeah.
Umeona, wanasema msimfanye huyu jamaa aonekane kama chizi wakati anajaribu kurecover kutoka kwenye matatizo ambayo amepitia.
Kabisa.
Umeona, kwa hiyo mwacheni bwana aseme ukweli. Na kwa vile watu kiukweli miaka yote wanamuona kama Will Smith na Jada kweli wana mahusiano fulani hivi ambao wanaruhusiwa kutoka na watu wa nje.
Yeah. Yeah.
Umeona, wanaona jamani, nyinyi si ni ukweli, si muongee tu, miaka tunawahisi kwamba mko hivi.
Kwa sababu jamaa alikuwa anaongea na feelings zote kabisa, unaziona hizi hapa.
Yaani mimi yani kumuona muongo, mimi mwenyewe nilivyomuona nikamwonea huruma maskini. Wewe kaka mdogo sasa, unajua August miaka 27, Jada miaka 48.
Noma sana.
Wewe unakaa kwenye TV unamlilia mama wa miaka 48, ni balaa. Na ni mke wa mtu, ni kisanga.
Ni kisanga hicho mami.
Nao kwa vile August anatetewa sana na nini, hebu tuchimbe kidogo. August Alsina ni nani?
Yeah, true.
Unajua back in the days, unajua August hajawa kwenye headline kwa mara ya kwanza. Amekuwa ni msanii mwenye headlines mara nyingi na amekuwa ni msanii mwenye potential, lakini tunamuonaga afiki.
Sana. Yeah.
Umeona? Kuna time ambayo alivyokuja kutoa I Love This, ikawa yani ni kubwa, ni ngoma kubwa na nini.
Benediction.
Tukawa tunamsubiria album yake, studio album ya kwanza imetoka, amefanya vizuri, so we were waiting for him, akapotea, anakuja anapotea kila siku.
Yeah. Yeah.
So August Alsina ni nani? Pengine nikikuhadithia story yake unaweza ukashangaa inakuwaje binadamu mmoja anapitia mambo yote haya. Alright, kwanza baba wa msanii August Anthony Alsina Jr. alikuwa drug addict. Alikuwa ni anatumia madawa ya kulevya.
Okay.
Kwa mama yake aliondoka na watoto, akahamia, akawa wana move move tu around, wanahamia huku wanahamia huku. Baadaye akapata mwanaume mwingine akawa naye.
Okay.
Kipindi hiko August ana mwaka mmoja ndo akaanza kuishi na baba Kambo. Kwa bahati mbaya, kumbe baba Kambo naye ni drug addict vile vile.
Noma sana.
Kwa hiyo mwisho wa siku anaelezeaga childhood yake, anasema yani hii mimi nilikuwa sina furaha, yani nilikuwa naishi vibaya.
December 15th mwaka 2005 maisha ya August yalianza kubadilika sana baada ya loss yake ya kwanza, ambapo baba yake alifariki wakati August ana miaka 14, ambapo baba yake alifariki.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo hiyo ilikuwa tragic kwake.
Yeah.
Wakati ana miaka 14 alianza kupost YouTube videos kwa sababu August alitoka kuanzia star wa YouTube akawa homeless, baadaye akaja na hit song. Kwa hiyo alikuwa tayari ameanza kukubalika kupitia YouTube. Alipost baada ya kujishoot kupitia kamera ambayo mama yake alimnunulia, baada ya kumwambia mimi na ndoto za muziki na nini, mama akamsikiliza, baadaye akawa anamsupport.
Nice.
Umeona? Akiwa na umri wa miaka 16, August Alsina alifukuzwa nyumbani na mama yake. Na mwenyewe anasema ilikuwa fresh tu kuondoka kwa sababu aliona hata hivyo mimi si enjoy hapa nyumbani, kuna changamoto.
Yeah.
So akaingia mtaani, akawa anaishi mtaani, anaishi na marafiki na nini, akaondoka.
Yeah.
Baadaye akarudi New Orleans ambapo akakutana na kakake, ambapo kakake yupo siku zote kwenye picha, lakini yeye anaishi New Orleans.
Yeah.
Kwa hiyo akawa yani yuko kwenye street life. Unaambiwa alijaribu kwenda shule siku kidogo, lakini kwa vile yuko street hamna mtu anamsimamia, akapotezea tu shule, akaendelea na maisha ya mtaani, kuuza drugs na vitu kama hivyo.
Yeah.
Baadaye ikawa sasa kakake yule aliwahi kumwambia wakati wanafanya hizo mishemishe hizo za drugs na vitu kama hivyo, kakake aliwahi kumwambia, "We're from New Orleans, we don't live past 24."
True. Yeah.
Sisi mimi na wewe tunatokea New Orleans, kikawaida hatuwezi kuishi zaidi ya miaka 24.
Hatuwezi kuishi
Na kwa bahati mbaya kumbe kakake alijitabiria kifo chake, kwa sababu akiwa na umri wa miaka 24
Yeah.
aliuawa karibia na nyumbani, yes, kwa kupigwa risasi, kitu ambacho August kilimuuma sana na kikambadilisha kabisa moja kwa moja.
Kwa kupigwa risasi. Yeah.
Umeona? So na kakake alikuwa ana watoto watatu, aliacha mwanamke na watoto watatu. Umeona? Kwa hiyo August akaendelea na hustle. Testimony ni album ya August ambayo ilifanya vizuri sana sana sana, na pia ni album ambayo ilikuwa certified gold.
Big time, big time.
Ndani ya wiki 2 tu ile album ilikuwa ishaenda, yani umeona, na imewahi kuwa kwenye Billboard Top Chart, iliwahi kuwa namba 2, umeona.
Nice. Billboard 200.
Ehe. Lakini kwa wakati wa hiyo album na nini, moja kati ya changamoto zilizokuja, kwanza alicollapse kwenye stage wakati ana perform August Alsina, na baadaye wakaja wakampeleka hospitali, management yake ikaja Def Jam, wakaja kujulisha kwamba jamaa alicollapse kwenye stage kwa sababu ya kifafa.
Yeah. Yeah.
Na mwenyewe ikaja ikasikika kwamba
Wow. Na hii ndio clip ambayo inamuonesha jamaa akiwa anaanguka hii.
na watu baada hapa kuanguka hivi, watu wakawa wanajua okay, kifafa tu atakuwa sawa, kwa sababu hata Lil Wayne amewahi kuwa nacho, umeona.
True.
Lakini ilikuja kushtua watu baada ya kujua jamaa alikaa kwenye koma siku 3.
Do.
Kwa hiyo alipotea kabisa siku 3. Mwenyewe alisema aliumwa kwa sababu ati aliweka watu wengine mbele, alikuwa hapumziki na vitu kama hivyo.
Yeah.
Pia kitu kingine, wakati ana deal na hayo matatizo yote, alikuwa na deal pia na drama za familia, kutokana kwamba mama yake alikuja juu, mama yeye mwenyewe August kwenye Testimony anaimba nyimbo kuhusiana na pia maisha yake binafsi. Amekuwa ni mwanamuziki ambaye anaimba kuhusiana na maisha yake binafsi mara nyingi.
Yeah.
So wakati anaimba, yani wakati anahojiwa kwenye Breakfast Club akaelezea yani kuhusiana na nyimbo na nini na alivyofanya, lakini mama yake hakufurahi, umeona.
Yeah.
So mama yake akaja juu akaongea kwenye mtandao akasema huyo jamaa kwanza anaumwa mpaka ametoka hospitali, mimi hajanitafuta.
Do.
Alafu pia hata Mother's Day hanitafutagi, hata birthday yangu hanitafutagi, hana shida na mimi, umeona. Alafu kati ya vitu ambavyo anavisema ni vya uongo, umeona. Kwa hiyo kukawa kuna kaugomvi fulani hivi mpaka August nakumbuka akapost screenshot za ndugu yake ambaye ni jamaa yake, anamwambia mbona unasema uongo wewe, kwa nini unasema uongo kuhusiana na mama?
Yeah. Mama yako.
Nadhani hii ina compliment kidogo, pengine anasema uongo sasa hivi kama mama yake mwenyewe.
Kabisa. Kama kuna kalana fulani kanatembea chini chini.
Kama mama yake mwenyewe amewahi kusema anasema uongo, you never know.
Yeah.
Lakini vile vile baadaye ndo akaja akakutana na Jada Pinkett, umeona, akazungumza zaidi kuhusiana na, unajua August pia alikuja kwenye headlines kwamba macho yake, aliwahi kupost kwamba macho yana shida, inabidi afanyiwe surgery ili aweze kuona vizuri.
Yeah. Kabisa.
Baadaye akaja tena akasema jamani, nervous system ina shida, umeona. Kwa hiyo baadaye akarudi tena akasema jamani, siwezi kutembea, I woke up and I cannot feel my legs.
Yote yake. Miguu.
Madaktari wakamwambia ni nervous system yako.
Yeah.
So amekuwa ni mtu wa kuumwa umwa pia.
Yeah, true.
Na katikati hapo ndo Jada Pinkett akaingia kwenye maisha yake sasa, na yeye mwenyewe alimtafuta Jada at some point kwa sababu alikuwa ni rafiki yake tayari, akamwambia naomba nisaidie, umeona. Kwa hiyo Jada akalivaa lile, lakini baada ya hapo sasa kwenye ma red carpet ya maaward na nini, umuoni Jada na Will Smith, unamuona na August wameshikana vizuri pale wapo.
Kama lake. Ndo mazima. Do.
Yani mpaka ikafikia watu waka speculate Na mwaka mmoja nyuma Kehlani, kama unamjua Kehlani, alitoa ngoma inaitwa Nanya, ambapo August akaifanyia remix yake.
No. Yeah. Yeah, true.
Kwenye remix akaimba na yeye August. Alafu ilikuwa ni kama wimbo fulani hivi unamuongelea ex ambaye bado yuko kwenye biashara zako, yani kwamba unamwambia wewe mbona tulia, mbona unanitext wakati niko na wanawake wengine, naendelea na maisha yangu, what do you care?
Yeah. Yeah.
Umeona? Alafu kwenye lyric video inaonyesha chat ya yeye pamoja na mwanamke anaitwa Coren, ambapo Coren ni jina la katikati la Jada Smith.
Noma sana na
Kwa hiyo watu wakasema ina maana hapa anamuimbia fulani, na ana nyimbo nyingi nyingi hata kwenye hii albamu yake mpya ambazo ukizirelate unaenda direct kwa Jada Smith.
bwana. Yeah. Na moja kati ya kitu ambacho huenda alikuwa na matarajio makubwa sana August ni kuweza kuona mahusiano yake na Jada akiwa ni makubwa, kwa sababu aliwahi kuzungumza kipindi cha nyuma kidogo kwamba anatamani sana mahusiano yake yawe na nguvu na power kama ilivyo kwa Jay-Z na Beyonce.
Na Beyonce. Sasa unataka Jay-Z na Beyonce kwa Will Smith na Jada, wakati wao wenyewe wanachukuliwa mfano.
Bwana.
Hata msanii wa hapa Tanzania Frida Amani amewahi kuimba kwenye wimbo wake wewe, anasema yeye anasema tuwe na love kama ya Will na Jada.
Yeah. No, Jada.
Sasa na wewe unataka tena uwe na love kama ya August na Jada sasa.
Sisielewi.
Lakini mimi nahisi relationship ilikuwepo bwana. Kwa sababu huu ukaribu wa Jada na August yani haukuwa wa kawaida, kwa sababu mpaka media zilikuwa zina speculate.
Inawezekana. Yeah.
Alafu mimi sidhani kama August kichaa namna hiyo kwamba huna mahusiano naye, unamsaidia kama dada rafiki, alafu ghafla ende akaandike wimbo akuweke pale.
Mpaka amefikia level hiyo.
Kweli kwa jina kabisa jamani, hata kama muongo.
Lazima kutakuwa na namna tu. Lazima kutakuwa na namna. Lakini watu pia wameenda mbali zaidi na kujiuliza inakuwaje Jada amefikia, kwa sababu inasemekana kwamba ndo mtu ambaye alikuwa anaiforce sana ile open marriage, ndo kitu ambacho alikuwa akikiforce sana kiweze kutokea kwenye maisha yao ya watu wawili. Maybe kuna kitu alikiona labda hakiko sawa, ndio maana akaamua kufanya hivyo.
Wakalazimisha open marriage.
Na ukizingatia kwamba ni moja kati ya couple ambazo zinatajwa kuwa na nguvu kubwa ya ushawishi, lakini pia ukiangalia kati ya couples ambazo zina utajiri mkubwa, yenyewe ni couple ya 12 za maceleb duniani, ikiwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 375. So imagine kwa mkwanja wote waliokuwa nao, lakini mama kama haelewi hivi jamani.
Do. Mimi nisingependa kuleta conclusion, lakini kwa ninavyoangalia situation naona Jada na Will wana vitu vingi zaidi vya kupoteza kuliko August, kwa kusema ukweli huu. Kwa hiyo kivyovyote vile ni lazima tu wakatae.
Kabisa.
Kama ni kweli sio kweli, ni lazima waikatae, kwa sababu wao couple yao ndio inatengeneza pesa muda mrefu na wamekuwa wakiangaliwa kama example. So sasa hivi wana vitu vingi vya kupoteza, na August anakuambia mimi nishawahi kutaka kufa.
Noma sana. Yeah.
Hata yeye mwenyewe ameshaongea kwenye testimony kwamba alitaka kujiua. Kwa hiyo yani he's a man ambaye yani he has got nothing to lose right now.
Kabisa. Kabisa.
Lakini wao wanacho.
Noma sana. Na trending stories ambazo pia zinaendelea sasa hivi Meena. Watu wameshaanza kuweka zile picha za wadada ambao Will kama anahusishwa nao kutoka naye kimapenzi.
Amepita nao pia.
Nimeona kuna ile comedian.
Mmoja wapo amewekwa ni Liza Koshy, ni comedian ambaye mimi nampenda sana kutoka Marekani, lakini yeye si underground, lakini sio mkubwa kiasi hicho.
Yeah.
So huyu dada mimi namkubali sana, na mara nyingi kupitia TikTok nimekuwa nikimwona akitengeneza TikTok videos na Will Smith. Sasa ajiuliza hao wana ka project au wana nini? Mbona wanaonana? Unajua Marekani sio kama Tanzania. Sio kama nitatoka hapo nikwambia wewe uko Kijitonyama niko Mikocheni one time.
Yeah.
Mpaka uende ukaonane na mtu ni imepangwa hiyo. Wewe ambaye unaangalia ER right now, hebu tusaidie.
Yeah.
Unaweza kuwa kwenye mahusiano na mtu alafu yeye awe na mahusiano na watu wengine na wewe uko poa tu na muendelee muwe fresh.
Maisha yanaendelea.
Unaweza kufanya hivyo kama yasemwayo kuhusiana na Will Smith na Jada? We vipi John?
Sitaweza, sidhani hata kwa ukovu, sidhani.
Bwana, asante kwa kusikiliza na kuitazama Entertainment Reviews, yani ER. Mimi naitwa Meena Ally.
Mimi naitwa msanuaji John Jackson.
Thank you for listening. Bye.